Naam, habari ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi na bado niko na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Kwa mara nyingine tena tuko tunaendelea kupata yale yaliyokuwa kwake ambayo yanakuwa ni mafunzo kwa namna moja ama nyingine kupitia yeye, na tumekuwa tukijifunza mengi sana kupitia yeye hapa katika Mikasa. Kwa hiyo tuko naye leo hapa na tunaendelea kuzungumza naye yaliyokuwa mengi ambayo unaendelea kujiuliza, unatamani kufahamu kuhusu yeye, utaendelea kuyafahamu hapa hapa kupitia Mikasa. Habari yako mtumishi?
Ah, salama tu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, karibu sana.
Asante sana.
Ndio ndio.
Sawa, sasa interview yako bwana imeibua maswali mengi sana huko duniani.
Huko duniani huko.
Watu wanazidi kujiuliza, wengine wanaungana na wewe, wengine wanakupinga, wengine wanasema hivi sawa, hivi sivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja na mtazamo wake kutokana na vile ambavyo umeweza kuzungumza na yote ambayo yalikuwa yamekufikia.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Lakini nakumbuka last time tulizungumza, nikawa nimekuuliza kuhusiana na unaamini katika Mungu yupi, wa Wakristo ambaye uko sasa ama wa Waislamu ambaye ulimwacha.
Mm. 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 Mm.
Ukaniambia Mungu ni mmoja na sote tunatakiwa tumfuate Mungu aliyekuwa mmoja, kwa sababu unaamini kwamba Mungu aliyeniumba mimi na aliyekuumba wewe ndiye Mungu huyo huyo, tofauti ni imani tu.
Mm. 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 Mm.
Sasa tukaendelea kujiuliza kwamba kama unaamini Mungu ni mmoja, kwa nini alikufata katika Uislamu tena msikitini akakuamuru kwamba njoo kwangu na unitumikie katika upande huu?
Mm. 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 Mm.
Kwa nini usingeendelea kukuambia umtumikie katika upande ule ule ambao ulikuwepo ambao ni wa Kiislamu?
Okay. Ni swali zuri sana.
Ndio.
Nafikiri hapa ndugu mwandishi, mimi najibu kwa knowledge Mungu alionipa, na majibu yangu yasiwe kwazo au kishawishi kwa mtu yoyote, wala majibu yangu kwako yasiwe ni amri kwa mtu au kwa ndugu watazamaji wanaotufuatilia.
Sawa sawa.
Mimi naamini Mungu ni mmoja nikiwa ndani ya Kristo Yesu.
Ndio.
Siamini Mungu 7, Mungu 12, Mungu 20, no. Mimi naamini Mungu ni mmoja. Ninaamini Mungu ni mmoja aliyewaumba Waislamu, aliyewaumba Wakristo. Mungu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Lakini sasa hiyo ni mimi sasa ninavyoamini.
IPM.
IPM. Changamoto inakuja katika malezi yetu, katika uelewa tulionao sisi, ndio unaoleta changamoto zetu. Kwa sababu wewe umezaliwa kwenye Uislamu, umeambiwa Mungu ni huyu mmoja, anaitwa Allah, si ndio? Allahu subhanahu wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala, ya lal jalal wal ikram, sivyo?
Ndio.
Yeye ndiyo Mwenyezi Mungu, hatakiwi kuabudiwa Mungu mwingine isipokuwa huyo. Kul huwallahu ahad, Allahu samad. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu ni huyu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mshirika wala hana anayefanana naye. Mchezo umeisha hapo. Hakuna revelation, hakuna ufunuo, hakuna nini. Uislamu umesema hivyo. Anaitwa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Uislamu unasema hivyo. Haya, huyu kazaliwa kwenye Ukristo, anaambiwa Jehova ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Jehova. Sasa ukiniambia masuala ya Allah, si ndio? Mungu anaitwa Allah, mimi sitakuelewa.
Tayari nishaambiwa Mungu ni Jehova.
Ushaambiwa Mungu ni Allah huko kwenye Uislamu.
Ah, okay.
Mimi Mkristo nakwambia Mungu haitwi Allah, anaitwa Jehova. Hatutoelewana hapo. Nini cha kufanya? Kila mmoja abaki katika position yake.
Wewe amini Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimwamini nani? Jehova basi. Lakini kwa uelewa wangu mimi sasa IPM, si ndio? Na kwa mafundisho yeye mwenyewe aliyonifundisha, Mungu ni mmoja. Huyo Mungu ni mmoja wa upande upi?
Ndio.
Wewe sasa utamwamini wa upande wako na mimi nitamwamini wa upande wangu.
Sasa kwa nini asiwe mmoja ambaye akawaamrisha hawa wa Jehova na wa Allahu nani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wote sasa wanamwabudia huyo mmoja, asistendi katika upande mwingine wowote?
Ni mapokeo na uelewa. Mapokeo na uelewa. Kwa sababu wewe umezaliwa kwenye Uislamu, huwezi kumfurahia Mungu wa Ukristo.
Na hii inatokana na nini?
Malezi, makuzi, elimu na uelewa wa huyo Mungu. Kaka, kuna vitu wewe Mungu anaweza akakufunulia ukavielewa zaidi ya shehe wala zaidi ya padri. Mungu tu akaamua yani kukufunulia tu jambo wewe kama wewe, lakini ukilileta kwa jamii utaonekana chizi. Sasa Mungu ni Mungu wa siri na ana siri nyingi sana Mungu, na hatujazimaliza hata theluthi moja ya siri zake hatujazijua sisi.
Umezungumza swala la malezi, kwa sababu umepita hizi sehemu zote mbili. Katika Uislamu umelelewa, ndo ulipozaliwa. Ukristo pia umekulea hata kama ulikukuta ukubwani. Kwenye swala la malezi, hasa katika vizazi, labda watoto na nini na nini, malezi yapi na yapi kati ya Uislamu na Ukristo ambao unamfanya yule mtoto baadaye yani asije kuja kuamini tena katika Uislamu ama asije kuamini tena katika Ukristo? Ni yapi ni malezi ambayo yana watu wanalelewa kwa njia ya migogoro labda au njia ya kupandikizwa chuki baina ya imani ama dini ya upande wa pili?
Sasa kwenye malezi Waislamu wanawalea watoto wao katika misingi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, yani kuijua dini yao. Na hiyo dini kuna kitu kwenye Uislamu kinaitwa Hafidh Qur'an. Yani Hafidh Qur'an ni mtu ambaye amejaza Qur'ani yote kwenye kitabu akaihamishia wapi?
Kichwani.
Kichwani. Ndio maana unamwona Sheikh Kishki anatutangazia kwamba kutakuwa na mashindano ya Qur'ani wapi? Uwanja wa Taifa. Mheshimiwa Rais atakuwepo, Waziri Mkuu, sijui nani, si ndio? Viongozi wa nchi watakuwepo. Kwa hiyo Waislamu wao walichokiweza ambacho ni kitu kizuri sana. Na sio dhambi kuiga kitu kizuri. Hii japo sasa inaniletea mimi changamoto sana. Mimi na changamoto sana sasa hivi brother. Kwa hizi interview zako hizi zinaletea balaa kweli kweli. Yaani naonekana nimetumwa, naonekana muasi, yani vita zinakuwa kali sana. Lakini mimi I don't care kwa sababu mimi nazungumza ukweli. Waislamu wanawafundisha watoto wao Qur'ani toka wakiwa wadogo, ili Qur'ani ikae wapi?
Kichwani.
Kichwani. Hata ikichomwa Qur'ani, mtoto anaweza kufanyaje? Kuiandika upya. Kitendo cha kumfanya mtoto wa Kiislamu kuweka Qur'ani, wal Qur'ani al-Hakim ala siratul mustaqim, si ndio? Kichwani. Hiyo inamjengea mazingira magumu sana kwanza kufanya mambo yasiyofaa, kwa sababu kila akikaa anajua Mwenyezi Mungu alisema hiki hapana, si ndio? Hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana, hiki. Yani anakuwa na hofu kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko ndani yake, dini imemkaa ndani yake. Faida ziko nyingi. Na kwenye Uislamu ni bora usisome masomo mengine, lakini sio dini.
Yani madrasa utaenda tu
Lazima utapigwa tu bakora, yani vyovyote vile.
kwa lazima.
Kwa lazima. Hiyo sio dini ya kubembelezana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuelezwa habari, sivyo, kwenye pango na Jibril alayhi salam, sivyo? Hakulazimishwa, hakubembelezwa. Minaudhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Aliambiwa hivi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insanu min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Alikuwa analazimishwa. Hiyo sio light language. Wa Greek wanasema los Moses, ni kulazimishana mpaka ufanyaje uelewe kitu, commandment.
Alikuwa anakomandiwa iqra, soma. Qur'ani nasema au hadithi zinasema alibanwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mpaka mbavu ya kushoto ikakutana na mbavu ya kulia. Yaani anabanwa hivi mpaka asome. Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa hivyo, wewe kwa nini mtoto wa Kiislamu usimpeleke mtoto wako madrasa asome dini ya Mwenyezi Mungu? Kama mjumbe, misikiti yote duniani inaelekea wapi? Kibla. Wapi? Maka. Alipolala pale mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sivyo? Kama yeye alifanyiwa hivyo, wewe kwa nini mtoto wako usimpeleke madrasa? Ndio maana Muislamu ni bora mtoto asisome sekondari, lakini asome dini.
Dini aijue, Mungu amjue.
Dini aijue, Mungu amjue, amshike, asimwache.
Na hii ndio ilikuwa inakupa changamoto wewe kutoka mpaka ukapata kujiua.
Hiyo ndio ilikuwa inanipa changamoto mimi kutoka. Haikuwa rahisi brother. Sasa hivi naweza nikaonekana kama comedian, unataka kufurahisha watu au kutrendi au whatever, lakini mimi nazungumza uhalisia wangu mimi na kile kilichonipata. Haikuwa rahisi. Sasa katika Ukristo kidogo kuna changamoto. Unaweza ukakuta Mkristo mtu mzima kabisa unamwambia funua kitabu cha Mathayo, anahangaika mwanzo huko. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani unamwambia haya tufungue kitabu cha Mathayo sura au Malaki, let's say Malaki. Tufungue Malaki sura ya kwanza. Mtu yuko huku hajui iko wapi.
Najua hata iko wapi.
Hapo ndo naambiwa haya, ili epo alikula Yesu, kula na wewe. Unaona kula unatoa 500,000. Mtu anapiga hela.
Unadanganywa.
Unadanga sasa utajuaje? Unawezaje kwa mfano unawezaje kudanganywa kwa kitu unachokijua?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa maana malezi sasa,
Malezi yetu sisi inabidi tubadilike. Wasabato kidogo wako vizuri. Wale wanasoma sana Biblia. Safi kabisa. Ila hizi nyingine hizi kuna mitihani bado. Bado kuna mitihani, lazima watoto wetu wafundishwe imani toka udogo, wasome hizi Biblia. Toka ukiwa mdogo unasoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, unarudia tena neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu. Hivyo ndo Kristo anasema. Lakini viongozi nafikiri labda ndo hivyo tena, wengine wana maslahi yao, kwa sababu ukishanyimwa kitabu kukijua, nini kinachofuata? Watakupeleka wanavyotaka wao.
kwa sababu haujui.
Haujui kwenye Uislamu hakuna haya mambo ya ajabu. Tuchukulie mfano huko mbele.
Sawa.
Wewe sasa ndo shekhe, si ndio? Huko mbele pale. Nasema Allahu Akbar, umefanya hivi. Mnaswali sasa.
Ndio.
Kuna waumini nyuma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Tabbat yada abi. Waambia huku nyuma watu wanasema astaghfirullah.
Wanakarabisha swala zile.
Yaani wanakuambia astaghfirullah, umekosea. Yaani katikati ya suratul Fatiha hakuna tabbat yada. Wanakuambia yani hata ukikosea mara 10 brother, huku nyuma lazima tena mwingine anaweza akakukumbusha namna ya pale ulipokosea, inayoendelea inasemaje, inasomwaje ili uendelee. Huo ni Uislamu. Huku mtu hata afanye madudu vipi anaachwa brother. Watu wananywesha mafuta, watu wanauza mafuta 500,000 milioni, watu wanafanywa vitu vya ajabu. Nani anauliza? Kule hakuna haya mambo. Sasa nikiyazungumza haya katumwa. Nikiyazungumza haya huyu atakuwa against, bado ni Muislamu, katumwa na Waislamu. Sasa unajikuta napata vita, napata upinzani pande zote mbili. Napata changamoto kwenye Uislamu, kuna Waislamu hawanielewi, napata changamoto kwenye Ukristo, kuna wachungaji hawanielewi. Kwa sababu moja tu brother, ya mimi kuwa mkweli, hakuna kingine hapo.
Na hili swala la watu kama hivyo, umezungumzia issue ya watu kuuziwa labda maji, mafuta na vinginevyo vinginevyo. Kabla ya huko kwanza, unaamini katika maji ya upako ama mafuta ya upako ama kitu chochote cha upako, unaamini katika hiko?
Mimi ninaamini katika iko.
Ninaamini katika hiko kwa sababu ni Biblia. Maandiko yanasema mtu wa kwenu akiwa mgonjwa, simuiteni mzee ampake nini? Mafuta. Mtu wa kwenu akiwa mgonjwa. Hatuzungumzii watu wazima hapo, tunazungumzia nani?
Mgonjwa
Mgonjwa. Sasa wewe mtu mzima una nguvu zako, unaweza ukafanya kazi, upo kanisani unasubiri kupewa mafuta alafu unauziwa. Na maandiko hayajasema wauziwe. Maandiko hayajasema wauziwe. Sasa leo kuna mafuta ya upako wanapakiza kwenye vichupa 500,000, 300,000 mafuta haya kutoka Israeli. Vitu vya uongo uongo tu, kumbe ameyachukua Gongo la Mboto pale, anakuambia Israeli. Anaingiza chini ya kitanda huku anayachemsha, anakuwa anabadilika rangi, anakuambia nimekuja na mafuta ya Elia. Elia yupi wewe? Elia yuko mbinguni, unamsingizia Elia. Sasa hii kitu ya mafuta, mimi ninaamini kabisa mafuta ya upako mtu anaweza akaombewa afanyaje akapona. Lakini tusigeuze imani kutoka kwa Mungu kwenda kwenye nini? Kwenye mafuta. Ni kitu cha dharura. Kiwe kitu cha nini? Cha dharura. Na sisemi hivi kuprotect. Sasa mimi situmii mafuta
wala maji ya upako,
wala maji ya upako. I believe Jesus. Naamini ile anointing Mungu aliweka ndani yangu. Naamini katika neno la Mungu. Lakini hivyo vitu kuvitumia sio dhambi. Lakini je, umevifanya kama ibada au umevifanya kama msaada kwa watu au biashara? Tuanzie hapo sasa. Sasa mtu anapanga chupa zake hapo, anapanga chupa 3,000 brother. Mtu si ananyomi ile. Anapanga chupa zake za mafuta 3,000. Alafu kila chupa moja anauza 300,000. Wewe unafikiri huyu akinunua ndege kesho utamuuliza amepata wapi hela? Unasaidia watu au unanyonya watu au unaibia watu? Ndio wanasema tumegeuza dini kuwa nini? Biashara. Wana haki ya kututukana. Kwa sababu maandiko hayasemi hivyo. Mtu wa kwenu akiwa anaumwa, mwite mzee wa kanisa ampake mafuta. Maanake ni mgonjwa. Sasa tunapakwa mafuta kanisa zima, hata hatuumwi, lakini unapakwa mafuta. Maji ya upako umeniuliza hapa. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, unataka kuisaidia jamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waambie washirika wako waje na maji kutoka nyumbani. Si una upako? Alafu akifika pale waambie nyosheni mikono juu na maji yenu. Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu, haya maji nayabadilisha kuwa damu. Yesu alipokuwa msalabani, sijui hivi na hivi, maji yalibadilika yakawa damu. Na yabadilisha hayo maji kuanzia sasa yawe baraka kwa kila atakayeyatumia. In Jesus name, amen. Alafu waruhusu waondoke nayo. Kwa nini unataka kukaa nayo wewe hayo maji? Unayanunua wewe na unawauzia hayo maji. Wengine wananunua maji mpaka 500,000 bros. Wengine 200,000, wengine laki. Mwenye maji ya 500 haya mtu anauza 200,000, 300,000.
maji ya 500
Mwenye huruma sana ndo anauza 50,000 na kaka yako. You see? Sasa hii tutaaminika sisi watumishi wa Mungu? Hatutoaminika. Mimi ninaamini brother, hata serikali inatushangaa. Ni vile tu haitaki kuingilia mambo ya nini? Ya imani, inakaa kimya. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatushangaa mpaka imetushangaa. Ndio maana watu wamegive up hata kwenda kwenye kanisani. Watu wamegive up kufuatilia mambo. Mimi sasa hivi kanisani kwangu hapa kuna vijana wanasali. Huwa nakaa na waangalia, yaani kijana kabisa anasali. Vijana kama wewe wapo chache hapa wanasali. Kitu ambacho ni adimu kwa miaka ya sasa, vijana kuja church ni adimu.
kwa miaka ya sasa,
So ameshakata tamaa.
apoteze muda wake.
Apoteze muda wake wa nini? Anajua kabisa kuna usanii unaendelea. Sasa ni lazima tuje watu kama sisi wenye roho ngumu tuyazungumze haya. Wanaweza kubadilika wabadilike, wanaweza kuacha waache, lakini ukweli utasimama. Huwezi kuufukia ukweli hata ukiwa ndani ya kaburi, utasimama kama ukweli.
Katika moja ya maandiko, sijasoma sana mambo ya dini, lakini nasikia, naona wanasema siku za mwisho wa dunia watakuwepo ama wataibuka manabii wengi wa uongo, na kumekuwepo na chimbuko hilo la manabii sasa hivi, wachungaji, manabii ni wengi sana. Kwa sababu pia ulisoma hivyo pia kwenye Uislamu, nafikiri ni andiko lipo kwenye Uislamu au hata kwenye Ukristo pia.
Kwenye Ukristo.
Kwenye Ukristo lipo eh. Hii inakupa picha gani mara baada ya kuona kwamba manabii sasa hivi wamekuwa ni wengi na wewe pia ni nabii? Inakuletea picha gani baada ya kuona hilo andiko na matokeo yanavyozidi kuonekana ya kuongezeka?
Ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji mnaotufuatilia popote pale, ni vizuri wakaelewa kitu kimoja.
Mungu amesema siku za mwisho mambo mengi yatatokea. Manabii wa uongo wataibuka, si ndio? Watu watakuwa ni wenye kujipenda wao wenyewe. Watu watapenda fedha. Watu watakuwa ni watu wenye roho ngumu. Mtu anamuua mke wake kwa sababu ya milioni, tena milioni nyingi. Si unaona kwenye miladi hayo mtu anarusha, si ndio? Amuua mke wake kwa sababu ya kuku. Kuku huyu. Huyo, si ndio?
Hajawekewa kipaja baba.
Yaani kuku, yani baba hajawekewa kipaji, anamuua mke wake. Anapiga panga moja hapa, mke anafanyaje? Anazima. Siku za mwisho kutakuwa na matukio mengi sana. Lakini nirudi kwenye pointi yako juu ya hao manabii wa uongo. Manabii wa uongo wapo. Na mmepewa njia moja tu wanadamu wote kuwatambua ni kwa matendo. Sio kwa population alionayo, sio kwa watu wengi alionao, wala sio kwa miujiza inayofanyika. Kwa sababu miujiza hii tunaweza tukamix issues na tu mambo yakaenda. Mtawatambua kwa matunda yao. Tunda mojawapo la kutambua huyu ni nabii wa kweli au si wa kweli, moyo unasema ndani. Yule mtu aliye na roho wa Mungu, si ndio? Aliye na roho wa Mungu ataongozwa na nani? Na Mungu. Mungu anakwambia. Mimi kuna watu wananiangalia wako Marekani, wako Canada, wako Australia, duniani huko. Ananipigia simu mimi askofu kutoka Marekani. Ananiambia sijui Kiswahili, sijui chochote unachozungumza, lakini roho aliye ndani yangu ananishuhudia wewe ni mtumishi wa Mungu wa kimataifa. Hivyo. Yaani nazungumza Kiswahili lakini the way anavyonisikiliza ninavyo flow, kuna kitu ndani kinafanya kinachemka kwamba huyu ni mtu wa namna gani.
Hali haelewi hiyo lugha.
Haelewi hiyo lugha lakini ndani mwake anashuhudiwa amani, anasikia amani. Ukisikia amani kunisikiliza mimi, brother, nifuate. Na ukikosa amani nikimbie. Hata interview ikatisha ukimbie. Ndio iko hivyo. Matendo mmojawapo ni kuacha kufata manabii wa uongo sasa. Ni kuacha kufata yale Mungu aliyoyasema na kuibua mambo yao. Unamwambia mtu akauze nyumba, aishi wapi?
Yaani auze nyumba yake.
Manabii hao. Skendo zetu hizo. Tunaita skendo za manabii. Ziko sio moja sio mbili. Mtu anamwambia nenda kauze nyumba yako. Unamwambia mtu akauze nyumba yake, akalale wapi? Kwa nini wewe usiwe na huruma na wewe masikini? Unamwambia mtu Mungu ameniambia nipe hilo gari. Amekwambia Mungu kweli hivyo mpe gari? Kwa hiyo roho ya fedha itaingia kwenye mioyo yao. Hawatakuwa na huruma na watu, hawatakuwa na huruma na wananchi. Watakuwa wanajiangalia wao tu.
Wanajijazia.
Wanajijazia wao, wana mali nyingi. Jamaa na bilioni 3 lakini anawashirika ndani mle masikini. Mtu anakufa kanisani, hela nauli ya kukodi Costa pale Morocco ya kumpeleka kwa Iringa. Inabidi ichangishwe na watu baki wakati alikuwa kwenye kanisa, na hilo kanisa na mchungaji ana bilioni 2 benki. Anashindwa kutoa Costa tu ya kumsafirisha huyo maskini aliyekuwa ndani ya kanisa lake, ambaye ndo kamtajirisha leo kuwa tajiri. Tutawatambua kwa matendo.